Naomba tu
Anania, mbona unatembea na fimbo?
Yaani nikifikiria mara mbili mara mbili kwanza mimi mmenifananisha jamani.
Mama, hizi fimbo nikitembea nazo sio kwa ajili ya nyie kuwazuru. Mimi ni mwalimu, nikitoka shuleni kuna wanafunzi ambao nakuta njiani.
Sasa
Kwa hiyo ndo nazitumia hizi fimbo kwa ajili ya kuwaadhibu.
yaani sasa mwanangu, kumbuka mwalimu kaka yako alikuwa mwalimu wa mafimbo, na mafimbo unaona kilichotokea. Sasa na wewe unaanza kutembea na fimbo mwanangu.
Mama, hizi fimbo si kwa ajili
Jamani,
ujasiri.
Mama, hizi fimbo si kwa ajili yenu.
sasa kumbuka mwanangu, hizi fimbo kaka yako alikuwa mwalimu wa mafimbo, na kilichotokea unakiona, na wewe unatembea na fimbo tena njiani. Tatizo ni nini?
Mama, mimi ni mwalimu.
Sasa wewe Anania, wewe na walimu wapi na wapi? Yaani sisi tunafanya masuala ya maana turudishe kumbukumbu za kaka, afu unakuja na masuala ya fimbo eti wewe ni mwalimu. Mwalimu kila siku upo kwenye mapishi jikoni, afu unaambia wewe ni mwalimu. Alafu kwenye masuala ya userious hatuhitaji wewe una utani.
Lakini hizi fimbo si ndio alikuwa anazitumiaga Gavaji?
Sawa, alikuwa anazitumia lakini
Fimbo kitu ambacho alikuwa amekizoea kinaweza kumfanya mtu arudishe kumbukumbu.
Alikuwa mwalimu wa mafimbo.
Kwa hiyo hata hivyo hujafanya kosa.
Anania.
Kaka, umenikumbuka?
Alijuni. Wow. Mchungaji.
kumbe.
Warda.
Kaka, kumbukumbu zako zimerudi.
Mama.
Yes, kwa kweli Mungu ni mwema.
Mama mkwe.
Angalau mwanangu umenikumbuka.
Umenikumbuka
Dada.
Nafurahi sana kakaangu. Mimi ni Alijuni mdogo wako.
Kwani niko hivi? Nilipatwa na nini? Mbona niko hivi kabisa?
Ngoja nimletee shati at least abadilishe.
Mungu ni mwema. Mmenitoa wapi?
mwanangu, pata kitu ukae tuongee zaidi.
Kaka, kaa chini.
Nimerudi ulimwenguni. Mchungaji.
Naam, naam.
Upo?
Mimi nipo tu namshukuru Mungu. Vipi?
Ndugu zangu, mko poa?
Ulikuwaje?
Badilisha vua hilo.
Maana nilikuwa chisi, nilikuwa mtu wa namna gani mimi?
Ulikuwa kwenye hali ambayo tulikuwa sisi wenyewe hatuelewi. Mfai.
Maana nilikuwa nimekufa, nimefufuka, yani palitokea nini? Mbona mnielezei? Na mnajua hali yangu iliyonitokea.
Avaji, kwanza kaa utulie, vaa, jiandae kama ni kuoga, ukae sawa. Baada ya hapo stori zitaendelea. Sawa?
Sawa.
Kaka, unajua haya ni maisha ambayo tumeyapitia, yamekuwa maisha ya maumivu sana. Kila mtu aliumia. Mama hapa aliumia hata kupata huu ugonjwa ilikuwa ni kwa sababu ya kupata habari zako wewe. Ukumbuke hata visa vilivyokupelekea mpaka ya mwisho yaliyotokea. Mimi mdogo wako Alijuni naweza nikasema kuwa ndo chanzo cha kufanya mpaka wewe ukaishi kwenye hali hiyo usioitambua. Mimi ni mtu niliyevuruga amani ya ndoa yako, nilivuruga amani ya familia kiujumla, mpaka mimi mwenyewe nilikuwa sijielewi. Lakini kwa sasa ninaomba msamaha wako wewe kama kaka yangu. Nimeyatambua makosa yangu na ndio maana nimeshuka. Vile vile tumeomba Mungu, tunamshukuru pia umerejea kwenye hali yako ya kawaida. Ila awali ya yote ninaomba tu unisamehe kaka yangu.
Alijuni, unajua dunia ilivyo au ulimwengu ulivyo, kila mwanadamu ana makosa yake. Hata mimi nayejiona labda ni mkamilifu, nina makosa yangu. Hata dunia inayoangalia hili Itambue kwamba hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu. Kila mmoja huwa na makosa yake. Na mimi ni kweli umenikosea. Umefanya familia yangu niitenge, nende mbali, nipotee kabisa, nipate shida, nipate matatizo sikuwa ya lazima kwa sababu yako. Lakini hayo yote natambua kwamba ni makosa ya mwanadamu, na ili limetokea ili wale wanaoangalia ili wapate funzo, dunia ipate funzo kwa haya umeyafanya leo, ili ulimwengu upate mafunzo. Ila mimi muda huu natamka, sina kinyongo chochote ndani ya moyo wangu. Mimi ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu, nakosea. Na mimi naenda kujipanga tena, unaenda kujipanga tena, unaenda kukanya moyo wako tena, ili sisi turudi kuishi kwa amani. Ni maumivu makali yametokea hapo nyuma, lakini sasa hivi natamani tuishi maisha ya upendo, tuishi maisha ya kushikamana, tumlinde mama yetu. Kaka, mdogo wangu, tulia, haya ni maisha ya kawaida.
Nimefurahi sana. Nashukuru sana kwa maana sikulitarajia hivi.
Mke wangu, kuwa na amani, nimerudi, njoo furaha yangu.
Mama, tunaweza tukawa na furaha kwa maana mtu tuliyekuwa tunamtarajia at least kwa siku ya leo amerejea. Kaka, ninafurahi sana kwa msemo wako unipatia, na ninakuahidi kuwa haya yaliyotokea hayatojitokeza tena. Vile vile kitu kinachotokea huwa kina mafunzo. Mwangalia hata huyu dada ulimuuzia nyumba yako, leo amekuja kutujulia hali.
Dada, karibu.
Asante.
Ndio.
Mimi kilichokuwa kimenileta hapa, nilitarajia ninataka kwenda kwenye masomo nje ya nchi fulani. Kwa hiyo nimekurudishia hati miliki ya nyumba, mimi naenda kwenye masomo na kabidhi na kurudishia ile nyumba uliyokuwa umeniuzia na kugawia.
Oh, asante sana dada. Mungu akubariki sana. Una moyo wa ajabu sana.
Asante mwanangu, asante, Mungu akubariki.
Nahisi kwa sasa tunaweza tukaishi maisha ya furaha.
Jamani,
Ai. Hongereni sana. Badala ya maumivu sote tumeshinda. Na Mungu atusaidie sana. Asante, asante. Jamani, tunawapenda sana. Hasa enyi mnaotutazama, mnaotufuatilia. Tunawapenda, tunatambua uwepo wenu. Mimi niite Alijuni. Nimeshiriki kwenye hii movie ya maumivu au filamu ni kwa sababu ya mambo mbalimbali, kufundishana, kuonyana, kujifunza baadhi ya mambo ambayo yametuzunguka katika jamii. Jamani, wale mashabiki zetu mnaotupenda, ninaomba msubscribe,
subscribe.
kama aliyozungumza huyu, kama aliyozungumza Gavaji, fanya hivyo hivyo, niko ya Chigamba mimi niko Mwakora, ila tunatambua uwepo wenu na tunawapenda sana.
Kuku ya Chigamba.
Asanteni.
Oya wa.
Oh hey, yakoje?
Oi. Basi hiyo ni sauti ya Gavaji. Kama movie mlivyoiangalia ilivyo, basi movie yetu inafundisha hivyo hivyo, inaonyesha maumivu makali ndani ya jamii na ndani ya ulimwengu. Lakini wapendwa, kama mmependa video zetu na zimewagusa, basi tunaomba subscribe, tunaomba mtulike na kushare. Hivyo hivyo tunaomba muendelee kusupport. Tunatambua uwepo wenu. Asanteni sana.
Asante.
Itano tena.
Asante, asante, asante. Wapendwa watazamaji mnaotutazama. Kwa majina katika movie ya maumivu nimecheza kama mchungaji Juma. Ukipenda niite namba 121. Asante sana kwa kunielewa, lakini pia jaribu kutusapoti kwa kila namna. Asante sana.
Ya, sisi tupo jana, leo hata kesho. Tunaomba tusubscribe. Asante sana.
Itano tena.
Asante.
Mimi kwa majina naitwa Anania. Nimeshiriki katika movie ya Maumivu. Kwa hiyo wapendwa watazamaji wanaotufuatilia, tunaomba mtufuatilie sana, tunawapenda. Alafu mtusubscribe.
Asante, asante, asante.
Eh, msubscribe.
Tunaomba mtu subscribe.
Asante sana Gonzo.
Mgame.
Subscribe.
Mgame.